Mimi naitwa Erasto Sima, mkuu wa wilaya ya Bukoba, lakini nikiendelea kumwakilisha mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Hajat Fatuma Bakari Mwasa. Lakini kipekee leo tunaye mheshimiwa mbunge Hadija Taya maarufu Keisha, mbunge pia ambaye kwa kweli bungeni anawawakilisha wenzake wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Keisha, pole sana, pole. Najua ambavyo umeumia sana toka binti huyo alivyopotea, na uliendelea kufanya mawasiliano na sisi mkoa pia na wilaya ya Muleba, na baadaye mwili ukapatikana. Siku ile ilikuwa huzuni kubwa sana, siku ile tarehe 18 mwezi wa 6, wakati tunampumzisha binti yetu Asimwe. Na kama nilivyosema siku ile, toka siku ya kwanza Mheshimiwa Rais analifahamu jambo hili, na siku ile ya mazishi alituma salamu siku ile ile asubuhi pia akaendelea kutoa pole sana kwa msiba huu. Kwa kweli tutoe pole sana kama serikali, jambo hili tumeendelea kushughulika nalo. Na siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 6, wale wote ambao walihusishwa na jambo hili, kwa sababu toka limetokea ile tarehe 30 mwezi wa 5, toka binti amepotea, ametekwa hapa nyumbani na akawa hajulikani alipo, wako watu kadhaa walikamatwa kuhusishwa na jambo hili. Kama nilivyosema siku ile, bahati mbaya sana pia na baba mzazi wa binti Asimwe na wale wengine wote waliokuwa wamechukuliwa waliendelea kuwepo kwa jeshi la polisi wakiendelea kukamilisha baadhi ya taratibu. Na Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa 6 walifikishwa mahakamani. Kwa hiyo tayari shauri lile limeanza, na Mheshimiwa Rais ameendelea kusema kwamba vyombo vya kisheria vitaendelea kufanya kazi yake. Jeshi la polisi likikuomba kwa ajili ya kutoa ushirikiano, usisite kutoa ushirikiano. Leo limetokea kwa Asimwe, siku nyingine linaweza katokea kwa mwingine yeyote hapa. Sio hata kama ana ulemavu wote, lakini hata mtu kama hana ulemavu wote likitaka kutokea litatokea, kama hili jambo halitaisha katika maeneo yetu. Tunaendelea kulikemea sana, tuendelee kutoa ushirikiano.
Tumeendelea kujipanga na kupitia maelekezo yaliyotolewa na serikali, yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ni ndugu zetu, tutawalinda kwa namna yeyote, tutawalinda kwa gharama yeyote ile, na tusingetamani hata kidogo tukio hili lije lijirudie kwa mwingine yeyote au kwa wenzetu hawa wenye mahitaji maalum. Serikali inatambua hilo kwamba hawa ni binadamu kama walivyo binadamu wengine. Noela Novat ni binadamu kama walivyokuwa binadamu wengine, lakini limejitokeza, tusingetamani tena lijitokeze. Jeshi la polisi lipo imara na serikali yake tupo makini sana kuhakikisha kwamba wenzetu hawa wanakuwa salama wakati wote, na tutawalinda mpaka hapo ambao hawa wanaofikiri wanaweza kuhujumu maisha ya watu hawa watakaposema basi. Kwa hiyo leo hii mliona hata Mheshimiwa Rais alivyohuzunishwa na tukio hili. Ndugu wananchi, tumie nafasi hii kupitia tukio hili la Mheshimiwa mbunge kuja kuhani msiba hapa. Sote tusidanganyike na waganga wa kienyeji wenye nia ovu, wenye ramli chonganishi kwamba unaweza ukapata utajiri kwa namna yote ile pasipo kufanya kazi. Maendeleo, utajiri utakuja kwa namna ambavyo unajishughulisha, unafanya kazi, na kazi ni kipimo cha utu. Kila mtu ashughulike kufanya kazi ili tuondokane na matukio haya ya fedhea.